Bila shaka karibu tena ndani ya kipindi hiki Kudzacha asubuhi hii ya leo. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo upo, na kama ndiyo kwanza unafungulia runinga yako, karibu sana, tuandamane hadi tamati mwendo wa saa 3 pale ambapo ndo tutakuwa tunakunja majamvi yetu, tunakunja virago vyetu tukiondoka hapa studioni. Lakini kama kawaida, najua umetuzoea, huwa tunakaa watu watatu kwenye mkao huu ambao huwa unauona kila siku, lakini leo hii tumekaa watu wawili ikiwa Kadzo Mungela hayupo, lakini kama tulivyosema hakuja koseka jambo. Yeye si chumvi kwamba akikosekana ndani ya mchuzi kwamba mchuzi hautalika. Eza kuwa yeye ni kitunguu tu, lakini tomato na chumvi zipo hapa. Kwa hivyo tutaendelea na mlo wetu ambao huwa tunaula kila siku. Waandalizi tupo wengi kuhakikisha kwamba kinafanikiwa na mlo na kuwa mtamu kwako wewe mtazamaji. Ili kuhakikisha kwamba hii chumvi haikoseki, tunaye Khadija Rahab ambaye yupo katika maeneo ya Mombasa pia, ambaye atakuwa anatusaidia kuweza kuchanganua na kuweza kuyatanganua na kuyaweka wazi haya masuala ya leo, ambapo tunataka kuangalia vigezo vya mume bora ama mke bora ni vipi. Je, mume bora ni gani? Ni yule ambaye anavaa masuti kama mimi ama ni yule anavaa matisheti na suruali imechanwa chanwa? Na mke bora ni upi? Yule anayevaa kiminisketi juu ya magoti ama yule anayevaa sketi chini ya magoti? Eza kuwa yote hivyo, anayevaa minisketi juu ya magoti ana tabia njema sana na kuwa mke bora, lakini yule anayevaa ndefu kufika chini ana kasoro zake. Lakini je, ni mavazi, ni tabia, ni mienendo? Mambo kama hayo ndo tutakuwa tunaweza kuyajua hapa. Bi Maliwaza, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatu.
Habari yako ya leo, umeamkaje? Weekend yako ama wiki yako imekuwaje?
Nashukuru alhamdulillah, wiki si mbaya, meamka salama, memrudishia Mola shukran kunifikisha mpaka hapa.
Naam. Aha. Mashallah, vyema sana kukutana ndani ya kipindi hiki siku nyingine tena. Kuna mengi yametokea wiki hii, lakini leo hii nataka tuangazie mke bora, mume bora. Tuanze tu kwako wewe, mume bora ni yupi? Kabla tuende kwa mke bora.
Okay. Mume bora, la kwanza, mume mambo yake si magumu sana, isipokuwa wao hujitweka wakawa mambo yakaonekana magumu. Wao ukishajitolelea tu kuwa mume, hujue mahitaji yako ya kutimiza ndani ya nyumba yako, unatosha kuwa mume. Tabia, uwe na tabia, uache tabia za upuuzi, uache tabia za kutania. Kuna saa matani na kuna saa si ya matani, ndio ujijenge kuwa mume bora. Mume bora ni ule anamtii mke wake, anamsikiza. Sio ukitii mke wako inakuwa wewe umekaliwa chapati ama umekuwa hauwezi zungumza kwa sababu wewe ni baba. Katika kutii ndio inajenga nyumba vizuri, na mwanaume anatakana awe na subra ndefu, subra kubwa, subra ambayo yeye ndiye atafanya nyumba yake isimame kama kichwa cha nyumba. Kwa hivyo mume mzuri ni tabia kwangu, alafu ifatie kukuzana. Kukuzana ni mume ule anajua kuridhisha familia yake na kulea watoto wake. Mume bora ni ule anajua akiwa nacho, anajua mipangilio. Sio wewe tu ukiwa nacho hukumbuki kama una familia, hukumbuki kama umezaa. Mume bora ni ule anajua mtoto wake akimpata lazima asome, lazima ale. Ndio kitu kile kimenifanya mimi nikaoa nikaitwa mume. Mume bora ni mume ule anajua jambo likipatikana palipopote, lazima mkae ndani ya nyumba, wewe na mke wako, mtatue kwenye meza nyinyi wawili, bila kumshirikisha familia, bila kumshirikisha rafiki. Mkikaa mkitatua mambo yenu yatakuwa rahisi na mtakuwa mnapiga hatua mbele. Kwa hivyo mume bora pia ni ule anajua kila leo anakaa chini anamsikiliza mke wake katika kupanga bajeti yao ya nyumba, katika kupanga bajeti yao ya maisha, katika kupanga bajeti ya kujua tunataka kitu hiki. Kwa hivyo ni lazima nimjulishe mke wangu asione mambo yamebadilika ndani ya nyumba. Tulikuwa tukila nyama, mbona sasa nyama ionekani? Na wewe mume umeyaweka yote kifuani, huyatamki.
Aha.
Mume bora pia ni mume ule ambaye anajua kujisimamia na kujitatulia jambo lake, sio kutatuliwa na familia. Kwa hivyo unaweka familia, unatatua, ukiona limechenga ndio pale unaweza ingizia familia. Mume bora ni ule mume mwenye kujua kusamea. Manake leo utakuwa na amaki useme mke wangu kanikosea. Na sisi binadamu tunaambiwa ni wakukosa kila leo. Maana sisi wenyewe tumeumbwa na Mungu, ametupa kila kitu bure, hewa bure, damu tunaotembelea ni yake bure, kuwaza riziki zile zote anatupa ni zake, anatupa bure na tunamkosea. Jambo zuri ni vile unajirekebisha, unarudi kwake, unapiga goti, unaomba. Mume bora anatakana afate mfano kama hiyo ya kuwa jambo limekosekana, sio ufure, sio umuhame mke wako. Ndio kuna ile unaweza kuwa unakijua mume wako, mke wako ni wa hasira ndefu, unaweza mkikorofishana kidogo ukajipa hatua, lakini mume ni ule anakufa ngangari na mambo yake. Mke wangu nimekosa, sitaki uyasikie nje, unayeongelea pale, mimi mwenyewe nakwambia.
Naam. Naam.
Mume bora pia ni ule wa kuridhika na watoto wake. Leo hii sio ukishazaliwa watoto unamchukua ule mke wako kama mjinga, kama afai, kama ajielewi na kumuita majina marefu marefu.
Mama, nitarudi katika kauli zako. Mama analewa na kitabu kizima ambacho anacho cha kuangalia mume bora. Sijui kwa wake kama atakuwa na nukta 2 ama kama hizi nukta 15 za wanaume alizonazo. Nataka nielekea hadi Mombasa nizungumze naye Khadija Rahab ambaye yupo kule kuweza kufahamu na yeye kwake mume bora ni gani na wapi ambapo wanawake ama akina dada wanapokosea wanapotafuta mume bora. Khadija Rahab, salamu alaikum. Naam, kama umelisikia swali langu awali, habari za Mombasa, Nairobi kibaridi kweli kweli.
Kwema, twashukuru. Jua limeanza kuchomoza.
Naam, labda ukitueleza tu tuweze kufahamu mume bora. Mama Maliwaza hapa ametupatia nukta nyingi kweli kweli. Mume bora aweze kuweza kutatua matatizo yake mwenyewe, sio kwenda kwa watu wake ama kwa wazazi wake kupeleka siri. Kwa wewe kama mtaalamu wa masuala ya saikolojia, vile vile mshauri nasaha kungwi, kunaendaje mume bora? Wapi watu wanakosea kuangalia mume bora?
Samani.
Naam, Khadija anasema wapi watu wanakosea kutafuta mume bora? Naam, nasema wapi watu wanakosea kutafuta mume bora, Khadija? Wapi watu wanakosea kutafuta mume bora? Vipi tunaweza jua huyu ndiye mume bora? Haya, naona kuna hitilafu kidogo za mitambo hapo, acha tutakuwa tunarudi baadaye kuweza kuzungumza naye Khadija huyo ambaye umemwona yuko ange kabisa maeneo ya Mombasa moja kwa moja. Mama, labda swali hilo, wapi watu wanakosea kujua huyu ndiye mume bora?
Wengi wenye wake wenye kutaka kujua mume bora, wengi kwanza kizazi cha sasa wanakosea kwa sababu wanaona mume bora ni ule amevaa suti. Mume bora ni ule kila siku yuko smart. Kwa smart si neno, lazima utahakikisha mume wako yuko smart. Lakini usitafute mume bora kwa mavazi, usitafute mume bora kwa pesa yake, usitafute mume bora kwa sababu wanamuona na magari, usitafute mume bora kwa sababu ana manyumba, usitafute mume bora kwa rangi yake, ati rangi ya dhahabu siku hizi wanasema, wengine wanasema na rangi ya fedha, mwingine kama fadhili wangu huo bosi wangu hapo ni kirangi cha udhurungi. Hatutafuti rangi kama wataka mume bora katika wanawake. Kama unataka mume bora, pata mume ambaye ule mtaanza naye maisha, japo pia ukipata ule amebarikiwa akawa na maisha, lakini mimi kimawazo yangu mume bora ni ule mmeanza naye chini. Heshima itakuwa, kusikizana, mtaeleana, mtakaa chini pia mpange. Lakini mume ambaye utampata ana vyake Vitakuwa vigumu kumpanga na itakuwa vigumu kumwelewa matabia yake. Huwezi jua alipitia wapi na wapi kufikia hapo yeye yuko. Mume bora pia ujue ni ule utajua huyu akinzalisha ama akinioa ataniheshimu, atanilelea watoto wale tutakuwa naye. Sio uwe mume bora tu uko naye ama mke bora wewe umetafuta mume ambaye anapiga wiki moja umuoni. Mume ni ule sengine mnakaa mnamgoja mje mle pamoja, humuoni. Tafuta mume ambaye ikifika wakati wa kula ale chakula cha mke wake. Tafuta mume ambaye ule ukimuita anakuitika, sio mume yao wa kukimbia kimbia, ukimwambia leo tutazungumza kama itawezekana, nikija mapema tutazungumza, na hajui ni lipi.
Naam.
Tafuta mume mwenye kukomaa kiakili, sio umri. Kuna wengine wana umri mdogo wa chini na akili imekomaa. Mke bora ni ule mwenye kutafuta mume aliyokomaa, mume fikira yake iko mbele, imepiga hatua,
Lakini mama, unawasifia, unawapamba kama haya makochi tuliyokalia leo mazuri kweli, yanavutia, lakini hatujui hili kochi baada ya miezi mingapi litabadilika, lianze kubonyea, lianze viti vianze kuvunjika vyenyewe.
yanavutia.
Manake ndivyo wanaume wa leo walivyo, wazuri kweli, kuvutia kweli, tabia nzuri unapokutana nao, lakini ukishaingia ndani pavujapo ndo unapaona kweli kweli, na si kuvuja tu, kuna yani hilo paa lake yani lina mashimo kweli kweli.
Ni kweli mambo ni kweli, mwanaume anaweza jificha sura yake uione mzuri, akikuchukua tu akishakupata amekuwa sasa hakuna mwelekeo kabisa kati ya wewe na yeye. Zinakwenda, wanaume wengine wanaficha, mnaweza kaa naye karibu hata miaka 10 hata 5, lakini atakubadilikia mpaka wewe mwenyewe utashangaa, huyu ndio ule nilikuwa nikimjua.
Naam.
Unapata yani anakaa ndani ya nyumba kama vile utakavyoleta mnyama ndani ya nyumba, anavyokukutizama, hamueleweki, hamusikizani kwa jambo lolote, na mshachukua muda mkakaa mpaka mkazaa mpaka watoto, kila mtu linakuwa ni penzi la kujutia, la kusema kwa nini nilimjua huyu, heri singemjua.
Naam.
Wanabadilika kwa muda mrefu.
Hadija, sijui upo tayari upande huo wa Mombasa? Nataka tusikie na wewe kauli zako. Munasemaje huko Mombasa? Maana mama huyo ni Mnairobi na unajua mambo ya Nairobi venye yalivyo, lakini haina neno. Mafunzo yapo, mzazi ni mzazi, haijalishi yuko wapi, yuko Nairobi, yuko Ulaya, ni mzazi. Maanake wanasema kinywa cha mzazi hakikosi maneno mengi ya busara, kimejaa busara kweli kweli na mawazo ambayo yanaweza kutuelimisha.
Naam.
Wewe ukiwa mshauri nasaha, ukiwa maeneo ya Mombasa, vipi tunaweza kujua vijana wa Mombasa huyu ndiye mume bora kuliko hawa wa Nairobi ambao tunawajua wanajificha ndani ya Mercedes Benz?
Iko sawa?
Naam, Hadija, upande wako labda kama umelipata swali langu hilo. Naam, najaribu kuungana naye Khadija Rajab ambaye yupo katika kaunti ya Mombasa kuweza kufahamu kauli yake kuhusiana na haya masuala tunayozungumza hapa, vigezo vya mume au mke bora. Hatujamgusa hata mke, bado tuko kwa mume tu kwanza, tunamwangalia mume tu kwanza. Nataka tupate kauli ya Khadija Rajab ambaye ndiye nimesema leo atakuwa chumvi yetu hapa kutuongezea huu mchuzi wetu usikose ladha, naye yupo kule kaunti ya Mombasa. Hadija, kama umenisikia vizuri, vipi tunaweza kujua wanaume wa Mombasa huyu ndiye bora zaidi kuliko Suleiman Yeri wa Kilifi?
Kumjua mwanamume bora kuna tarajia, yani unafaa uwe na jitihada ya hali ya juu, uwe na viegezo ambavyo umeviekea wakati unamtafuta yule mume bora, kwa sababu kama haujajiwekea viegezo hautakuwa na vitu vya msingi vya kukuongoza na kukuweka sawa wakati unamtafuta huyu mume bora. Viegezo ambavyo ni muhimu zaidi ya sura yako inavyoonyesha, Maumbile yako, viegezo vinafaa kuwa ni huyu mtu aina gani ambaye unatarajia kuishi naye. Kwanza pengine anaweza kuwa unaangalia mtu ambaye ni mkweli zaidi, mtu mwaminifu na mtu mwelewa. Sasa wakati unatafuta huyu mume bora, hivi viegezo hakikisha unavipa kipaumbele, kwa sababu ndivyo vitakavyokuongoza wewe. Ukiweka kuwa unaangalia ama unachagua aliye na sura nzuri, aliye mrefu au mfupi, wakati unatafuta mwenza wa kuishi naye maisha yako yote, kwa sababu kama ni maumbile yanaenda kulingana na nature. Sasa kunahitajika vitu zaidi vya kuangalia wakati unamtafuta huyu. Maelewano yakiwa ndo jambo la msingi. Je, huyu mtu ambaye unafuta atakuwa mtu wakati mnazungumza mambo za wakati wa kana, hakikisha haya mambo yakijitokeza, unajiuliza kama upo tayari kuishi na huyu mtu katika hali halisi ambayo aliyo yeye. Wengi hujaribu kuficha ni waigizaji katika mapenzi na mahusiano, haswa maisha ya leo. Wengi wanaiga, hawaishi vile walivyo, hawajikubali vile walivyo na hawajiamini, maana wanahisi wakijionyesha vile walivyo hawatakubalika, mtu hatakubali kumwoa.
Tuna fake sana
Naam,
maisha ya leo, tuna fake sana vijana wa siku hizi, tuna fake sana kwenye mitandao ya kijamii. Naonesha gari. Je, pia hawa akina dada wanaangalia vitu nitasema wazungu materialistic things ambazo ndo zinawavutia? Ukitujibu hilo alafu turudi kwa Bi Maliwaza.
ndiyo. Kwa vile wengi wameamua kuiga maisha, inakuwa ngumu kumwelewa mtu mpaka uwe na makini ya hali ya juu wakati unatafuta, kwa sababu kimsingi ama kikawaida hakuna mtu ambaye hapendi maisha mazuri, lakini usiyaige kama sio maisha ya kwako, ishi vile ulivyo. Hiyo ndio inaitwa kujiamini. Jiamini ulivyo, alafu yule ambaye anakuja atakubeba vile ulivyo, kwa sababu unavyodanganyana, hakikisha kuwa haumdanganyi mtu. Mwisho wa siku uongo wote utakurudia mwenyewe, na yale mahusiano ulikuwa unayatarajia yaendelee yatavunjikia mahali kwa sababu ya kutojiamini kwako. Jiamini na uwe vile ulivyo, uwe, maana ukishajiamini utakuwa free kabisa, na tabia zako zitaonyesha vile jinsi naturally uko, na mtu ataamua mwenyewe kama huyu ndo Khadija jinsi alivyo, nitamchukua vile alivyo ama atanishinda. Tabia zake nimeanza kuziona ziko hivi, niko tayari kuishi naye ama sipo tayari kuishi naye.
Asante sana, nitarudi kwako Khadija baadaye. Wacha nipige gumzo tena hapa na Bi Maliwaza. Bi Maliwaza, tumesema kwamba sisi wanaume tuna fake barabarani, labda nakuonyesha gari kubwa Mercedes, na kuonyesha gari kubwa, nyumba kubwa, kumbe hata ni vya nini, na hivyo ndo vinafanya wasichana ama kina dada wanakupenda. Je, tatizo ni kwamba kina dada nao wanapenda tu vitu vya dunia yani nitasema wenyewe wazungu wanasema materialistic, yani vitu tu vya kidunia vinawafanya wanaingia kwenye mitego hii.
Ni kweli mara nyingi kama vile Khadija alivyosema, na wakati mwingi katika KUDZACHA mimi husema tumeiga nje sana maisha ya kizungu na yale sio maisha yetu, kwa sababu sisi kwanza Afrika maisha yetu ni tofauti kabisa na maisha ya kuiga.
Mama, kando kabla na kwenda nje, kuna vijana wa siku hizi ambao ananunua ako radhi aende mahali anajua kuna mashindano ya magari akapiga mapicha mingi na nguo nyingi za magari, alafu anapost moja moja, kwa sababu tunajua sote wasichana wa leo wako mitandaoni, wavulana wa leo wako mitandaoni, manake wengi wanatafutana huko mitandaoni ndo wanakuja kuoana. Kando na mambo ya uzunguni, huku kudanganya kwenye mitandao ama kudanganya tu kwenye maisha, mtu ako radhi akodishe gari aje hapa akuchukue na gari akuzungushe,
Kumbe ni la kukodi.
kumbe ni la kukodi. Naam, makosa yako wapi? Je, hawa wanaume wanafanya hivi sababu nyinyi wakina mama ndio mnapenda kudanganywa hivi ama vipi?
Tamaa. Lakini hizi tamaa Hazitaki uzilete ndani ya nyumba mfikishane pahali pa mume na mke. Hizi tamaa unataka uziachie mbali.
Naam.
Kama umeshaamua wataka kuwa mke, wacha tamaa. Kuwa vile ulivyoumbwa, vile umelelewa na mamako. Kama kulikuwa hakuna mahitaji ya vyakula vile vinavyoliwa kwenye manyumba mengine na ukastahimili mpaka ukakua, ndivyo hivyo hivyo pia vya dunia utaviangalia uone, hivi mimi nikikuzwa sikuviona, kwa hivyo nsivipapie. Afadhali upate mume hule ana hivyo vikubwa vya kujiweka kwenye. Kwanza hao waume wenye kujiweka kwa WhatsApp, mimi siwaoni kama ndio hao wenye kudanganya, kwa sababu leo hii utampata heri mtu anajizungusha katika mitandao, ana magari karibu 25.
Lakini sasa
Wewe pia mtoto wa kike, akili haikupi, kwani yeye afanya kazi gani?
Ana pesa mama.
Ama hata kama una pesa hazina kazi nyingine ya msingi, hapo huyo ndio si mume bora. Manake wewe ukiwa mume bora hauwezi kujiweka kwenye ati wewe tu maishani mwako ni gari. Lazima upime, kuna maisha ya ugonjwa na wewe wataka kuwa mume bora. Kuna maisha ya uzima, kuna maisha ya kazi kupotea, kuna maisha ukalemewa ukauiezi ile kazi. Leo hii umelala, hela zote umenunua magari ya kila aina, wacha hata isiwe ni uongo, ni ukweli, unazo ukatumia na njia kama hiyo, tayari ule si mume, kwa sababu yeye amedanganywa na vitu vya dunia anavifata tu, yeye haja yake ataka aonekane na magari ndio apate mke. Kwa hivyo huyu hajakuwa tayari kuwa mume kamili, ni mume nusu.
Haya, Khadija, Mombasa kule uliko, kunazo hizi tabia za vijana wenyewe wa maeneo fulani kule, wanakuja mjini na magari, kumbe magari wameyakodisha kule Ganjoni, ili tu watoto wa watu kule Kisauni wenyewe wakishawaona wanatapatapa. Je, hawa wana akina dada wa Mombasa wanapowaona hawa wenye magari na kuvutiwa na haya magari, tatizo kwanza pia hata si hayo magari ya kukodisha, wengine wanapenda wale ambao ni madereva wa matatu, mtu anajifanya kambe ile matatu ni yake.
Naam. Kwa kweli mwanamke ni mtu tofauti sana na mwanaume, hasa tukiangalia kuwa mwanamke anapenda sana kusikia, na ndio maana wanaume wengi wameshajua kuwa mwanamke ni mtu ambaye anapenda kusikia sana. Mwanaume anapenda kuangalia, kuona, anavutiwa na kuona. Mwanamke maneno ndo huwa yanamchanganya. Sasa kwa kuvutiwa na kuona kuwa yule ana maisha mazuri sawa, lakini kuna maneno pengine amemwambia zile ni zangu, amemdanganya danganya. Mwanamke ni mtu wa kusikia sana, anapenda yale maneno ya kuambiwa. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana kuingia katika mtego wa kudanganywa. Anafaa kuwa mwanamke, anafaa kuwa makini sana wakati mtu anamweleza vitu, na asijijengee taswira yake mwenyewe. Anapokuwa anaelezewa, huyu mwanamume anajieleza kwake kuwa hili gari ni langu, sijui namiliki hiki namiliki hiki. Kwanza yeye ajaribu kujiuliza kweli, nia yako ya kutaka tuwe katika mahusiano, malengo yako ni nini? Kwa sababu haya magari, hivi vitu ambavyo unanionyesha kawaida kwa sasa sio muhimu. Nataka nijue malengo yako kama yanaendana na ya kwangu, kwa sababu kila mtu ana dreams zake katika maisha. Magari hatutakuwa nayo maisha yote, kuna kupanda na kushuka tu. Anaweza kuwa siku moja akafilisika. Je, ina maana kuwa akikosa gari aachwe, akimbiwe? Vitu kama hivi ndivyo muhimu unafaa kujiuliza, kukaa kuvizungumzia, maana ndo maisha halisi yalivyo. Ukitanguliza mtu anakuonyesha gari, anakuonyesha mambo yake yale ameyafanya, muulize haya yanasaidiaje katika haya mahusiano yetu tunaenda kuyaanza. Je, kuna malengo mengine? Kutakuja watoto katika mahusiano yetu, kutakuja ndoa, kutakuja watoto, tutawamiliki, tutawaendeleza vipi? Kwa sababu baada ya kukodisha magari ya kumuonyesha mtu kuwa niko na gari, ndio kila mtu anapenda comfort. Hiyo ndio hali halisi ya matamanio ya binadamu, anapenda awe comfortable.
Lakini pia uangalie ukweli wa mambo ulioko katika wakati huo. Je, mutaishi katika gari? Pengine umekodi nyumba, utaishi ndani ya gari kila siku? Ile gari inataka kuwekwa mafuta, ina mahitaji yake. Je, haya mahitaji, iwapo hauna gari, haya mahitaji yote ukiyapeleka katika kuanzisha pengine kujenga nyumba, itakuwa ni ubora zaidi, maanake pale ulipo pengine unalipa rent kila mwezi. Kuna vitu ambavyo ni vinataka kupewa kipaumbele na tunafaa tuyaangalie kwa makini. Kipaumbele upatie mambo muhimu, si yale ambayo yanapendezesha macho tu. Na hali halisi, je, inakubalika haya maisha kuwa tutayaishi vile munataka tuyaige? Naam,
Tushazungumza, umezungumza vizuri sana Khadija kuhusiana na vile ambavyo kukodisha magari kumwonyesha mtu labda sio sawa. Tunapoanza kuchumbiana tunakosea wapi? Maanake tushaanza kuona tayari makosa ni kama hayo ambayo umeanza kuyataja ama tumeyazungumzia hayo ya kuja kwenye siku tumeenda dina ya kwanza, nimekuja na gari ya wenyewe, hata kumbe ni gari ya bosi kazini. Kesho nachukua gari ya rafiki yangu kazini. Tunakosea wapi tunapoanza kuchumbiana? Alafu swali hilo hilo nitakuwa pia namrushia Bi Maliwaza hapa.
naam.
Nimeuliza kwamba tunapoanza kuchumbiana tunakosea wapi? Maharusi wanakosea wapi? Ndio baada ya miaka 3 ndani ya ndoa unapata ndoa zinavunjika, mwaka wa kwanza ndoa zinavunjika. Wanakosea wapi wanapoanza kuchumbiana? Kosa la kwanza naweza sema tushaona mmoja ameanza kuja na magari, mwingine kumbe amekopa kihirini huko.
Kimtazamo wangu, wakati watu wanakuja kuchumbiana, kuna maisha ambayo malezi ambayo mtu amelelewa, kwa sababu kuna wazazi ambao kwa maisha ya leo wanawashauri mabinti zao kuwa wasitafute au wasiolewe na mtu ambaye hana pesa, hana maendeleo yale ya kimaisha ya kileo. Kwa hiyo kuna wengi wanakuambia yule utakwenda kupata shida, tafuta mtu ambaye tayari ameshatengeza pesa. Sasa mtazamo ule, kama umemlea binti yako katika maisha ya mtazamo kama ule, ataona vitu ambavyo ni vya muhimu katika maisha ni material things peke yake, kwa sababu hilo ndilo amelipata kutoka kwa mamake na ni mtu anayemwamini na aliyemlea. Sasa anaamini kuwa mamake hayuko sawa katika mtazamo huo, bila yeye kufikiria kwa makini kuwa hivi vitu ni vya muda, vinaweza vikawa vya muda, ama ukawa hauna happiness, hauna raha. Kwa hivyo cha msingi kuangalia katika maisha ya kuchumbiana ni raha yako, furaha yako, utulivu wa moyo wako. Hivyo ndo vitu muhimu unafaa kuvipatia kipaumbele. Je, katika hali hii moyo wangu umetulia, nimependa kinachoendelea na sio mtu alichonacho. Je, nimemkubali huyu mtu kwa jinsi alivyo, mapungufu yake nimeyakubali, vitu uelewa wake, tunaelewana tunapokuwa tunazungumza, communication ina flow vizuri, tunakuwa ni watu ambao tuko na uwazi zaidi, ama kuna mwenzangu bado kuna vitu anavificha. Hivi ndio viegezo ambavyo unafaa kuingia navyo wakati unaingia katika uchumba na hatimaye ndoa. Lakini ukitanguliza vitu ambavyo mtu yuko navyo, kwa kweli hapo hakuna msingi, maanake vitu vilivyo mahali vinaweza vikaanguka wakati wowote. Lakini mtu ambaye moyo mnaelewana kimazungumzo, inakuwa ni tofauti zaidi, kwa sababu pale nyumbani kunahitaji maelewano, kunahitaji mtu ambaye ni mzungumzaji mzuri na pia wa vitendo, mtu mwaminifu. Kwa kawaida mapenzi ama mahusiano yakikosa uaminifu, basi hauyajengi kwenye foundation ambayo ni ya kudumu.
Ni foundation ambayo inaweza angusha nyumba wakati wowote. Kwa hivyo uangalie unaijenga nyumba yako ama mahusiano yako unayajenga katika foundation ambayo iko vipi.
Sema Khadija Raj, unataka kujenga gorofa kwenye msingi wa udongo, sijui kama itasimama ama itaanguka. Bi Maliwaza, wanakosea wapi wachumba wanapoingia katika uchumba? Tumemsikia Khadija kule akisema kauli zake, nawe kama bi mkubwa unatuelezaje, tunakosea wapi ama wanakosea wapi wale ambao ndo wanataka kuingia kwenye uchumba hatimaye kwenye ndoa?
Unajua hiki kizazi cha sasa hawaambiliki. Mbeleni kabla hujachumbiwa unafunzwa. Unafunzwa vile utakavyoishi kimaisha yako. Unafunzwa vile ambapo ukishakuwa mkubwa ifike wakati wa kuoa ama wa kuolewa, unatakikana uishi na njia gani na vipi. Unapata wasichana wa sasa wanakwepa sana vile. Wanasema nifunzwe funzwe nini na kuna vitabu.
Mbona nende kwa kungwi na kuna Google?
Sasa hapo ndio nasema wengi wale unasema utagoogle wapate, labda hawaelewi. Wengi twataka hela, ndio uongo umezidi katika hivyo vitu vya kuiga.
Makungu wa online.
Wako wakungu, ukimwona tu hivi utamjua huyu ni kungu wa maana wa kukuelimisha. Na unaanzia kwanza kwa mzazi ndio ufikie kwa kungu. Huwezi kwenda kote kule kabla mzazi, lazima ni kama vile una muosha mtoto sasa kule anakwenda kuvaa nguo, unaelewa, anafunzwa vyote. Ndio utakwenda online, utakwenda. Wengi wanajibebea mzigo kama ule na sivyo. Kungu kwanza ajitangaze, mambo yake ni asiri. Mambo yake akikujuza pia rafiki yako utaki kumwambia vile ulivyolewa na kungu, manake utakuwa una faida yako yote ile uliopewa na ule kungu wako. Ukivitoa nje ni kama unamgawa mume wako kwa watu.
Shukran sana, usimgawe. Subiri hapo hapo Bi Maliwaza, nataka tupate kikombe cha maji ya moto, alafu tukirudi maneno tu atakuwa anazidi kutiririka hapa. Kule Mombasa umesikia mambo yamejaa jaa tu chumvi chumvi, maanake wako baharini kule, kwa hivyo ananogesha mchuzi hapa. Alafu Bi Maliwaza kama kawaida hawezi kosa virombezo korombezo vya kuongezea kwenye mchuzi kuhakikisha kwamba Ijumaa hii utapiga biriani lenye rojo zito zito.
Shete shete.
Kwa hivyo tupate pumziko fupi, tukirudi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tunazidi kuzungumza ndani. Sasa hivi tukirudi tunakuja kumwangalia mke bora ni upi kwa wewe mwanamume ambaye unatafuta mke bora.